Ama kwa hakika burudani zinaendelea katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Ni michuano mikubwa ya ngazi ya vilabu barani Afrika. Wanasema ni African Football League. Hapa leo utachezwa mchezo wa kupimana nguvu kati ya TP Mazembe kutoka kule DRC Congo, Lubumbashi, ambao wanajulikana pia kama kunguru weusi, wakipapatuana na Esperance de Tunis kutoka kule nchini Tunisia. Hapa niko na mashabiki wa TP Mazembe ambao leo wamekuja kuisapoti timu yao katika nchi hii ya Tanzania. Habari zenu kaka, mambo vipi?
Mzuri, mzuri sana.
Uko poa?
Niko vizuri, niko bien.
Uko bien?
Ndio.
Okay, tumeona TP Mazembe leo imekuja kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani na wanacheza na Esperance de Tunis. Najua ni timu kali. Wewe unadhani mchezo unauonaje mchezo?
Aya, mchezo ni kama kawaida. Mazembe hii timu imezoea sana na hawa ni wadogo. Mimi kama mfano wa Mazembe, hawa tunawazoea sana. Ni kama mtoto na baba yake. Tumekuja hapa kuwapiga bao zetu, tuna haki ya alama tatu. Mambo kwisha. Mambo kwisha. Hatukuja kufanya mchezo. Kabumbu ni vita ndio, ila tumekuja kuchukua alama yetu tatu, mambo kwisha. Hapa tumetembelea alama tatu. Alama tatu.
Okay, kwa kipindi cha karibuni watu walikuwa wakisema, wengi wakisema kwamba TP Mazembe imekuwa kama imeshuka ubora tofauti na TP Mazembe ya ile ya mwanzo. Wewe unadhani timu yako ni kweli imeshuka ubora au wapinzani ndo wamekuwa bora zaidi yenu?
Ndio. Timu ni kama hivyo, lakini timu kushuka haikushuka zaidi na mpaka hivi haijashuka. Ila timu iko vizuri. Timu iko vizuri kabisa. Ili mapambano ilikuwa na mchangamko kidogo ilikuwa ndani ya timu paraporo na siasa. Siasa ya nchi sio kimpira kama mpira. Ndio maana nchi, ndio maana Mazembe ilikuwa kama inatikisika ila haikutikisika. Na hivi Mazembe mtaikubali na inaanza sasa. Inaanza sasa. Hawa leo tuko hapa Tanzania, Dar es Salaam, tunapiga hii timu ya kufuata, tunapiga mpaka hii champion italeta jibu.
Okay, tumeona hii mechi ilitakiwa ichezwe kule Lubumbashi lakini imeletwa, imekuja kuchezwa hapa katika viwanja vya Dar es Salaam, Benjamin Mkapa hapa Tanzania. Wewe unadhani hii inapunguza kitu gani hasa kwa mpira wa Kongo?
Kwa mpira wa Kongo, kimpira kabisa, tunaona kama kiwanja hapa tulimo. Ingelikuwa ni kwetu pale Mazembe pale Kamalondo, uwanja ilikuwa inajaa kabisa. Ilikuwa inajaa kabisa. Na sisi wafan ndio tunaleta nguvu kwa wachezaji, kwa nyimbo, kwa kufurahi kama kawaida. Lakini hivi hapa tuko kama vile tuko mzone neutre. Tuko mzone neutre. Sio kwao, sio kwetu. Lakini tunashukuru sana Tanzania wametupokea vizuri na tuko vizuri. Na hapa kabisa nimeona Simba, Yanga wametupokea na wote wako nyuma yetu. Na nafikiria kama kifuraha ya wafane tuko vizuri. Ila kimchezo tunachia wachezaji watuchangamshe zaidi kushinda gisi, tuko tayari kupokea matokeo mazuri.
Okay, basi Mungu, mimi nataka Mungu awajalie kwenye mechi yenu leo, mkacheze vizuri mkapata ushindi wa kutosha.
Asante, tunataka leo tufurahi kabisa, tupige ndombolo mzuri. Sisi ni wazee wa ndombolo.
Okay, hapa nilikuwa na mashabiki wa TP Mazembe, wanasema ni kunguru mweusi kutoka kule DRC Lubumbashi, tukichagiza nao kuhusiana na mchezo ambao unaenda kunguruma hapo punde kati yao na Esperance de Tunis ya kule nchini Tunisia. My name is James Mapunda wa LTV.